Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Mwalimu Edson Sanga na leo hii tunapata nafasi ya kuzungumza kwa habari ya marafiki. Kwenye maisha tuliyokuwa nayo, kwenye chochote ambacho tunakifanya, saikolojia inasema kuna uwezekano wa marafiki watano kuweza kuharibu kile kitu ambacho unakifanya. Whether ni biashara unafanya, watu waliokuzunguka wana mchango mkubwa sana kuathiri hiyo biashara yako au kuifanya biashara yako ikawa iko imara. Whether ni mwanafunzi unasoma, marafiki ulionao wanaweza kaathiri mfumo mzima wa elimu uliokuwa nayo. Na kile chochote ambacho tunakifanya kwenye maisha tuliokuwa nayo, watu waliotuzunguka wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha tunafanikiwa au tunafeli. Naam. Sasa nataka nizungumze kwa habari ya marafiki, na leo hii ninazungumza kwa habari ya marafiki watano ambao hautakiwi kuwapoteza kwenye maisha yako ya kila siku. Marafiki hao ukiwa nao, hakikisha unawatunza, hakikisha unawalinda, hakikisha unafanya jitihada zozote usiweze kuwapoteza, kwa sababu ni watu muhimu sana ambao wanakuwa wamebeba mafanikio yako, ambao wanakuwa wamebeba hatima ya kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Whether kwenye biashara, whether unasoma, whether ni mfanyakazi, unapokuwa na aina hii ya marafiki, ni muhimu sana kutunza urafiki wao kwa gharama yoyote ambayo kadri ambavyo Mungu anakuwa anakuongoza. Aina ya kwanza marafiki ambao hutakiwi kuwapoteza ni wale marafiki ambao wanatuambia kweli. Ukipata rafiki ambaye anakuambia ukweli kwenye kila kitu ambacho unakifanya, hakikisha huyo rafiki haumpotezi. Najua ni ngumu. Unajua watu wengi hatupendi kuambiwa ukweli, huwa tunapenda tu kusifiwa na tunapenda kuambiwa vile vitu ambavyo vinakuwa vinafurahisha masikio pale tunapovisikiliza. Lakini kitu kimoja nikwambie ni kwamba unapata rafiki ambaye huwa anakuambia ukweli mara nyingi, hakikisha huyo mtu haumpotezi. Hakikisha huyo mtu unalinda urafiki na yeye. Watu wengi wanapenda kusifiwa, wanapenda kuambiwa habari za kufurahisha, wanapokosea wanapenda kuambiwa tu kwamba umepatia, bila kujua kwamba itakuja kukugharimu baadaye kulingana na yale ambayo umeyasikia. Inawezekana umekosea, wewe haujui kama umekosea. Anapotokea rafiki anakuambia umekosea, ni muhimu kumsikiliza huyo rafiki. Lakini inawezekana kuna watu kweli umekosea, lakini watu wanaogopa kukwambia kwamba umekosea kwa sababu wananufaika na vitu fulani. Kwa hiyo unapompata rafiki ambaye anaweza kukwambia ukweli katikati ya kundi la watu ambao hakuna mtu anakuambia ukweli, huyo mtu mlinde kwa gharama yote na usiweze kumpoteza. Na marafiki wa aina hii ni ngumu sana kukubali. Watu tunatamani tupate marafiki ambao wanatusifia, tupate marafiki ambao wanatunyenyekea, tupate marafiki ambao mara nyingi hawatupendi, watuambie vitu vichungu. Kwa kwenye maisha yako unapata marafiki ambao wanaweza wakakwambia ukweli hata kama wewe hupendi. Au marafiki wang'ang'anie sana, kwa sababu kuna vitu wanakuwa wamebeba katika urafiki wenu. Inawezekana ukweli usikusaidie leo, ila kuna siku utakuja kukusaidia huko mbele kwenye malengo ambayo ulikuwa nayo.